Mstari wa 10 hadi 12. Ninaisoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia, neno la Mungu linasema, wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika katikati yetu, hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapendaka kuimba kabla ya kulitoa neno la Mungu kwa sababu katika mahubiri yangu sikuwake na tabia ya kugawia. Nasema kidogo, lakini wewe unajisikia sana. Bwana apewe sifa. Sijue kama wenzetu walishakuwa kule tayari wala hapana. Usipige kitare basi. Tuache fujo, tuache fujo. Atawale, atawale, bia Yesu, atawale, atawale mkutano wetu, ambia Yesu, atawale, atawale maisha yako, ambia Yesu, atawale, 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 Yesu, atawale, wamama tawale, kanisa tawale, Yesu, wababa tutawale, atawale, yeah. Wamoja tawale, vijana tawale, Yesu, wababa tawala, watoto wetu, Yesu we, Yesu, shida zetu, magumu yetu, ambia Yesu, Yesu, matatizo yako, shida zako, Yesu we, Yesu we, shida zako, matatizo yako, Yesu we, matatizo yetu. Mama Ana alipanda Shilo ili yaombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili yaombe Mungu ampe mtoto. Maombi ya imani, maombi anayajibu we, maombi we, maombi ya imani, maombi anayajibu Mungu. Wazee maombi, maombi, haleluya. Waimbaji maombi, wamama maombi, anayajibu. Waimbaji maombi, somo anayajibu. Maombi, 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 maombi anayajibu. Maombi ya watasa, nakemea nguvu za giza, nguvu za giza nazikemea. Yesu we, maombi, maombi, maombi anayajibu. Maombi, maombi, Yesu we, haleluya. Ah, maombi. Chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi, sema haleluya. Roho Mtakatifu ufanye kazi pamoja nasi na utumike na kila mmoja wetu.
Jina lako lipewe sifa. Nilisema ya kwamba tuko na somo ambayo inasema tembelewa na Mungu. Haleluya. Tangia siku ya tatu tulipoanza, tulionyesha kwamba batu banaweza bakakutembelea na habataleta solution ku probleme zako. Batu banaweza bakakuite ku telefone na habatakuambia ni nini itakupata na treze. Kuna mtu iko ananifuata hapa? Batu banaweza kuongelesha ku WhatsApp me habatakuambia 11 kutatokea nini. Lakini kinachotufunulia siri nini itatokea 2026 ni wakati ambapo tunashuka kwenye maombi, tukialika mbingu zinafunua siri za ulimwengu wa giza ambazo zilikuwa, na tunapoingia katika maombi tukasema maombi iko kama vile asmako yenye inakokotaka vyenye viko mbali, inaleta connaissance. Wewe na muhindi na hauko muhindi, uko mshi wa Kabare na unajulikana na mtu wa Belgique. Hiyo ni maombi inatengenezaka njia kwenye hakuko njia inaweka. Niko napenda tupande pamoja. Maombi inaletaka mtu mwenye alikuwa amedharaulika, inamtosha mu matope, inamwikalisha pembeni ya watu wa heshima. Juu ninaweza kusoma nafanya master na kuwa na lisansi, lakini kama sina neema ya Mungu, bila vitu vinaweza kunishia oro niligharimu kukuwa na ile cheti. Lakini tukiingia mu maombi inaletaka ba illettrés, inawazogeza katikati ya president. Mfano niangalie Mefiboshethi mwana wa mjamaa ya nyumba ya Manase. Haleluya, tuko pamoja. Niko nasikia kama hapa kuko Mungu mzima. Na mimi nasikia kama kuna mtu yule ambaye atanifuata mbingu zitambariki. Mimi sisemake mkutano tu niheshimishe au nipendeze watu, lakini mimi nataka Mungu akupendeze, akutoshe mwa ile maswali yenye uko nayo. Mefibosheti kilema, mfalme Daudi sana tawala, akasema vilema yote bitoke mu Yerusalemu biende Lodebar. Oro nikiangalia Lodebar ni fasi ya mateso, village ya Yerusalemu. Hakuna mtu mwenye angeliendeka Lodebar juu ilikuwa nafasi ya souffrance, ilikuwa nafasi ya kudharaulika. Ikabidi watu wenye hawana valeur kumacho ya watu babatoshe mu capitale, babatie ku village. Watu wanaweza kuona kama hauna thamani, lakini muweye muko trésor yenye iko caché ya Mungu yenye naweka muweye. Bwana sifiwe. Mama mwenye iko na imani apandishe mkono, sema tu amen. Daudi anasema vilema vitoke. Mais Mungu hakuona ulema wa Mefibosheti sana, neema ilianza kuongea. Neema iko tofauti na kibali. Papo unaweza imba sana, mais kama hauna neema unabakilia kama ndo mbarara, unazeekea NAKIVALE. Mais wajieze akiwa na neema inamtosha NAKIVALE, inamuingiza mu capitale. Juu neema zinapishana. Bwana tusaidie. Daudi alipoanza kusoma vitabu, neema ikaanza kuongea, akashuka ku dossier ya Mefibosheti. Nifunulie mtu mmoja hapo, Mungu ashuke ku dossier yako yenye ilisahaulikanaka miaka. Akauliza mtu mmoja munyumba ya Sauli ambaye alikuwa anaitwa Siba, akamwambia Siba, kuna mtu ambaye anabakia munyumba ya Yese, nipate kumtendea mema kwa ajili ya baba yake Yonathan. Siba akasema, sikia maneno ya watu. Kazi ya watu ni kushusha wengine, kazi ya watu ni kudharau wengine, lakini kazi ya Mungu ni kusukula mtu. Kazi ya Mungu ni kutengeneza, kazi ya Mungu ni kuréparer. Bangala wanasema atombole likolo. Weye panga vyo mzuri, mimi nageuza. Panga sasa wewe. Akulokote na se akuweke na likolo. Kwenye hawakukuwa na kuona, mbingu zikuone. Kwenye watu walikusahau, mbingu zikutafute. Maana mbingu haziko sawa vile watu walisomaka theology. Mbingu ziko na yake program yenye iko tofauti na wanadamu. Akasema kuna bakia hii mtu hii moya na problème yayo ni kilema tena ya migulu na nini na mikono, lakini akasema haijalishi mapito yako, haijalishi waliyosema kwako, usiangalie historia yako ndugu, wewe songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele. Useme haleluya! Fanya hivi, pandisha mikono, Sema haleluya. Hata unakuwaka mchoyo mumwako, memkanisa acha kwanza mchoyo. Nipatie tu amena ya bure. Ukiingia muhospitali kuko watu migulu iko yule, wengine vinywa wanatiamo vyuma. Asa wewe kinywa yako iko wazi, chapia Bwana makofi. Walipofika sana na muleta kilema Mefibosheti. Nimalizie hapa, anasema mie imbwa mufu, imekuwaje mfalme kunikumbuka? Sikia sinyatire ya mfalme, anasema tangia leo utakula kumeza yangu na vyako vyenye baliibaka vyote, shamba za baba yako nitakurudishia nazo, tena nitakupatia matravaye. Mimi narudia niseme hapa, vyenye balikamataka muweye kusiri bakaviikalia, mbingu zilifungua. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Mungu ni mwema, anatuinua, anatubariki. Amen. Mungu hataangalia ulitoka kuvilashe gani, akisema kubariki, akisema ndio, hakuna wa kupinga. Ndio ya Mungu na ni ndio, hapana ya Mungu na ni hapana. Tusatelema sekala brofolomanda dite memeli fobela la kotikele brof. Mungu afanye jambo. Nimalize na historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yefta. Yefta ambaye alikuwa Mgileadi. Gwere Yesu ndaye wangu mako ubeka wapima bayakotala azana bomoi kolo Yesu walongolinga soni Masia Yesu baya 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 azana bomoi kolo Yesu Masia Yesu. Tatizo la Yefta, alikuwa na mlema. Wanasema Biblia inaongea Yefta mama yake alikuwa ni kahaba, lakini alikuwa na magrand frere yake wenye walitangia kuzaliwa nyumba moja. Mtoto wa ndoa mwenye iko hapa, usijivune juko mtoto wa ndoa, lakini kuko wengine walisahaulikaka watoto ya nje ya ndoa wakafanya vitu vikubwa kuliko watoto ya ndoa. Juu Mungu yeye hana upendeleo. Hamutanielewa. Acha niwaambie, mwana komalisha lenga ni nani? Mwana komalisha kasombe ni nani? Mwana komalisha sombe ni nani wazee? Asa mwana komalisha bangi ni nani? Mwana komalisha bangi ni nani? Sivula ni hii, ananyesha mvua kwa wema. Haiko juu naimba ndio wanze tuzarau. Juu hata kama tuko hivi tulivyo, kuko neema yenyewe ingali kitaongea. Wala ikiongea naona mabadiliko makubwa ambayo itakufikia. Wakamwambia Yefta neno la kwanza, wakamwambia Yefta, hivi uko mtoto wa nje ya ndoa? Haiko mimi niko nasema, Biblia ndio inaongea. Soma maandiko mzuri. Hivi pale soma kwa mwanzo papa. Kwa Waamuzi 11 inasema nini? Soma tule mstari mmoja tusikie mzuri.
Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa Kujidharau.
Acha kujisahau. Nasema acha kufanya nini?
Huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana,
Alikuwa nani? Alikuwa mtu shujaa.
naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Amen. Alakuwa mundola. Haiko mimi naongea Biblia. Wakamwambia hautarithi pamoja na sisi. Wewe utoke uende tafuta vyako. Wala nikiangalia kufukuziwa kwa Yefta, nikiangalia Ishmaeli naye anafukuziwa, Malaika anamtokea Ishmaeli, anamwambia Ishmaeli, usiogope. Anaambia mamake na Ishmaeli, angalia pale mbele pako kisima, patia mtoto maji akunywe na safari iendelee. Ora walipofukuza Yefta, wakazania mwisho ya Yefta inafika, kumbe histoire inaanza. Historia inafanya nini? Nirudie premiere histoire yako. Mnasikia histoire, hadithi yako ya kwanza, ya pili iko na nguvu kuliko ya kwanza. Jumu ya kwanza watu walikudharau, mu ya kwanza wakakucheka. Mara ya pili naona Yesu iko kudunia, Wayahudi wanamdharau. Ilikuwa premiere histoire, mais deuxième histoire Yesu anafufuka, akafufuka na ushindi. Maana yake Mungu anaweza. Nimalizie, niliwaambia sigawe yake hivi, mimi namaliza. Igambo lya kashatu, neno la tatu. Yefta akasema hivi, mimi niko shujaa, sitaogopa. Mimi nakimbia, mimi naenda ikala Tobu kumuji wa nini? Mungu akaanza kutengeneza, akisema ndio, nani yawezaye? Akisema ndio, Mungu mwenye nguvu. Oh! Unatupandisha Yesu hadi utukufu. Yesu wewe unatupandisha Yesu wewe, Yesu wewe unatupandisha Yesu wewe, yeah. Unatupandisha hey! Hey! Sema hey! Sema hey! Sema hey! Aliahidi yeye mwana uniachi, hata niko kilema hadi mwisho wa safari ulisema uniachi. Yefta mtoto wa Mbaraga akaenda ikala Tobu. Mungu akatengeneza njia, akaingia mu Waamoni. Ni Waamoni, mwende mpige Waisraeli. Sikia nikwambie, haiko kila vita ndio ya kukemea. Pastor, haiko kila maneno ndio ya kudharau. Kuko ingine maneno unaambia mkuye tu. Sasa mnafika kumia juu niko antibale wa Mungu. Mutagonga kubeto na mnarudia. Hakuna mwalibaita. Wao unasababu inasema watakuja kwa njia moja. Wanakimbia kwa njia ngapi? Sasa siko naogopa ni. Rulema tutawale. Yefta, Mungu akatengeneza njia. Waamoni wakakuya wakatwanga Waisraeli. Wale wazee wa Gileadi wakasema hii vita anatengeneza nini? Sema njia.
Njia.
Lolako wa Mundola. Kuwa tayari. Sasa anatengeneza nini? Haiko juu litosha mimbo waze ndio mwisho. Mungu angaliki anasamehe. Haiko juu niko hivi ndio watu wakuonee. Mungu iko na mpango mzuri na wewe. Ambia mwenzako nitafika kwenye niko naenda.
Nitafika kwenye niko naenda.
Hakuna mtu wa imani. Nitafika kwenye niko naenda. Soda alema kate. Tunangoja ile ahadi yako. Tunangoja Ile ahadi yako. Tunangoja Bwana ile ahadi yako. Tunangoja sie ile ahadi yako. Sasa wanaenda wazee wa hekima wakajipanga, wakina wapastere hapa wakajiorganize, ule mtu mwenye tulifukuza twende tumtafute. Mungu anatengeneza nini?
Njia.
Saba alifika Tobu, munipatie kiti, mimi namalizia hapa mbele kiti, munipatie kiti na Kiswahili wewe usikiake tena, niseme Kiingereza, give me the kiti.
Yes. Yes.
I can you tell me, look me. Bwana asifiwe. Tena tutefelarima Yefta saba nafika kwenye iko anamwambia sitarudia sawa duru, sitarudia sawa kiwerewere. Bongo niko na akili. Nyie ndio mlinifukuzaka, sasa mnakuya nitafuta. Hebu analeta kaye na wiki, tunatia sinyatili hivi, mnanirudisha nitakuwa nani kwenye Mungu? Wakamwambia hivi, wewe hata kuwa mtoto wa kahawa, wakatia sinye, utakuwa shefu wetu, utatuongoza. Haleluya! Na sinyatili na wakatia nini? Wakatia nini? Mimi naona kudosia mtu mmoja, mbingu ziweke sinyatili, mbingu zisinye. Yefta akasema siyaitika. Sasa mimi naitika kwenda, mulishatia sinyatili. Neno la pili, mulape, munilapia kama hamtenda nigeuka. Haki ya Mungu. Sikia sasa, haki ya Mungu tutavifanya. Mungu atakuwa temwe na wewe pia utakuwa shahidi. Wewe tatu. Aralulema luvoma uloga. Aralulema luvoma uloga bana. Uloga bana. Sasa Yefta, sikia nikwambie, mtu wa Mungu lazima akuwe na imani na venye iko nafanya. Basi kuintimidate. Acha wakutangulia watangulie. Deuxième histoire.
Congo.
Ambia mwenzako deuxième histoire.
Deuxième histoire.
Bamama pale kwa ile kwetu. Mubengo muganira museme tu deuxième histoire. Nyie peke tumupande mikono. Mulosi tuno mwazifurahia hivi. Sema deuxième histoire. Ushuhuda ya pili itakuwa na nguvu kuliko ya kwanza. Na mwenye aliniachaka atanitafuta. Sasa nilikuambia Mungu anasikiaka maombi ya imani. Neno la pili, maombi ya kumsifu. La tatu, maombi ya sadaka. Pinga sasa. Soma sasa 34 ile mstari nasema nini? Nimalizie Paulo. Sikia, Yefta naye akasema sitaenda mwa hii komba bila na mie kusimia na Mungu. Ifo niende mwa hii komba na niko na assurance. Kumbe Mungu anapendaka damu. Omweni angalia nitafanya nini tu Mungu anikumbuke. Soma inasema nini?
Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake,
Akafika Mispa nyumbani kwake.
na tazama, binti yake akamtokea kumlaki,
33.
akawapita kutoka Aroeri hata kufikiria Miniti.
Amen. Akafika nyumbani kwake, utasoma pale mzuri. Yefta akamwambia Mungu, ukinishindia hii vita, siku ndarudia kwangu, vyenye vitatokea vya kwanza, mimi navitoa sadaka ya kuteketezwa.
30 nasema hivi.
Makumi ngapi nasema vile?
Soma hayo sukuma.
Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akaweka nadhiri kwa Bwana akasema,
Yefta akafanya nini? Pole pole. Mimi namaliza. Si unapenda Mungu akubariki. Kunini yako? Kunini? Kuimba naimba na buvivu. Kutoa hautowaki. Kisha kuna lia Mungu nibariki. Kunini yako? Hamtasema tena amen. Akaweka nini?
Nadhiri akasema, kama wewe Bwana utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu.
Akasema nini? Amen. Nao watasomea pale. Kama wewe Bwana utawatia Waamoni mikono yangu, vyenye vitatoka vya kwanza mu macho yangu, siku mimi natoka pigana vita, nitavitoa sadaka ya kuteketezwa. Oro Mungu anapendaka. Eske mnajuaka maana ya arc-en-ciel? Arc-en-ciel mnaiua? Mtiri gongo. Mnaijua? Nuhu ndo alitowaka sadaka. Mungu akasema hivi, mimi nasikia harufu ya nyama ya mbuzi, sitahukumu tena dunia kwa maji. Ile arc-en-ciel ukiona inapita, manake hasira ya Mungu ilikuwa inapanda. Mungu anakumbuka venye alipaka na Nuhu. Ndio maana ya arc-en-ciel hiyo. Wewe unatembelea neema za wengine. Unaweza toka mwa hii kanisa na neema yako inaisha. Kumbe hii kanisa ndio mlikuwa neema yako. Ndio maana bakia kwenye huko. Conclusion yangu inasema Yefta anapigana vita sana, maliza. Anarudia sasa shujaa. Nimebatwanga, nimewapiga mapepo ikose amani. E Mungu we, fanya ishara, wachawi wakose amani we. E Mungu we, fanya ishara, walozi wakose amani. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu, kuvala kwetu shie, kuenda kwetu Ulaya. Sasa sana rudia, mwanaume anajiheshimia, anakia unaiwa bwana akikia na sashe, anakiaka na mafiere yote, anakiko na dunda sana, kiko na dunda, mimi siwe dunda mei yangu ielewe, anarudia iko na dunda sana, ona fika kumulango, hifie yake ikachomoka tena, alikuwa na hifie hii sadaka ya nini? Baba fungula mbingu, Baba fungula mbingu, Baba fungula mbingu, Baba fungula mbingu. Ah, fie wake sana muone. Yefta anasema huyu mtoto naye ananiletea mauzi sawa Abaamoni wenyewe wanakanisumbua. Lakini fia akamwambia, baba, fanya vyenye ulikusudia kufanya. Mimi namalizia pale. Mtoto huyu mumoyo. Na wataalamu wanasema ule mtoto alikuwa ngali bikira. Na mu Yerusalemu mpaka hivi bangaliki wanafanya seremoni ya siku ya ule fii. Shujaa kufaki. Yefta akaleta ule mtoto, kuya hapa we. Uende mkuvilaje demwa uko na laga bakwenyu. Walage bote bashanga batate. Sasa unarudia. Ukeni kutendebe niliambia wa. Naziri inaanza kufanya nini? Inaanza kuongea. Neema ya mtu mmoja iongee mwai wakati. Mwai posho neema ya Kristo iongee na wewe. Yefta akatengeneza madhabahu. Akaleta kisu. Akaleta nini? Na alionaka akiambia bibi yake vitakuwa vizito. Wakakamata Yefta ule mtoto wakamtia kwa madhabahu, moto iko inawaka. Wamwabudu Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Akachinja mtoto wake yeye peke. Bwana atubariki na abariki siku ya leo. Bwana asifiwe. Narudia niko nasema siku ya leo Bwana afungue milango ya neema kwako. Narudia niko nasema Bwana kutendee mema. Bwana kupatie ushuhuda. Wenye walikatala Yefta wakamtafuta, na wewe mbingu sikutafute, watu wasikutafute, lakini mbingu sikutafute. Sema haleluya. Simama niombe Mungu. Yule mtu ambaye amevunjika moyo amerudi nyuma, simama uombe Mungu.
Nipatie kisirimba sasa, usipige sasa ile sente, nitilie kisirimba, mnipatie nyingine miite kidogo. Bwana asifiwe. Ah. Usianzishe mwanzo, usianzishe mwanzo pale pale kulikuwa ni ulipigia.